Hakusafishiki. Kuna udongo umeenda kununua au kulima, hakuna chochote. Hata ukipata vinapeperukia wapi haijulikani. Unaenda kupanga kwenye nyumba ya mtu, kwenye udongo wa mtu, kwenye wa mtu. Yaani mtoto anaumwa mafua, mwingine amechemka, mwingine anaharisha, baba tumbo linauma. Hujawahi kuona mambo kama hayo? Eh? Haleluya. Haleluya. Yaani wote tunaumwa. Huyu mletee Panado, huyu mletee Flagyl, huyu mletee labda dawa ya minyoo, huyu mletee dawa ya kikohozi. Kwa hiyo kama kalikuwepo ka 20,000 kote kanakombwa kwa sababu ya ardhi isiyosafishika. Ndio maana Mungu anasema iambie nchi, unatakiwa kusafishwa leo. Haleluya. Safishika, sikia neno hili. Hata kwa mvua. Naomba mnichukulie chupa moja ya maji. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Fitina ya manabii wake imo ndani yake. Fitina ya watu walioitamkia, walioifanyia mambo ya ajabu imo ndani. Watu walitengeneza fitina. Haijalishi kwenye ukoo tu, watume vijana, hata kwa watu tu bali. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna watu wanaweza akajenga shule hata binafsi au shule hizi za kawaida. Watu wakitamka kwamba hapa hatuhitaji mtoto wa elimu yoyote, ndio unakuta watoto wanadondoka tu. Mara huyu ameanguka si kifafa, mara huyu ameanguka si majini, mara huyu si amefanyaje. Watoto wanapiga kelele usiku kucha, hata walioko boarding hawalali, wanasema tunasikia vitu vya ajabu. Hali haisafishiki. Hata wangeweka mazindiko, mpaka damu ya Yesu, mpaka mkono wa Mungu mwenyewe ndiye aingilie kati. Amen. Haleluya. Haleluya. Fitina ya manabii wako imo ndani yake, kama simba ngurumao akilalua mawindo. Wamekula roho za watu, utwaa kwa nguvu hazina za vitu vya thamani. Wameongeza idadi ya wajane wake ndani yake. Watu wanakufa, watu wanakufa, wanakuwa wajane na wagane. Watu wanakufa vifo ambavyo havieleweki. Alikuwa amelala, amelala jumba. Alikuwa anatoka sokoni ameanguka na kufa. Alikuwa anafanyaje? Wamemkimbiza hospitali, moyo umekatika. Ameacha yatima, ameacha mume, ameacha mwanamke. Ni vitu gani? Ni vitu vilivyowekwa, vishatengenezwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wanaongezeka. Ndio maana namwambia mwanadamu, iambie nchi, wewe nchi, ni nini usiyosafishika? Wewe nchi, kubali tukumiliki, kubali tukutawale, tamka neno. Haleluya, haleluya. Waambie udongo, kubali, safishika. Amen. Haleluya, haleluya. Vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho. Mungu anasema, kwa nini hawa watu hawakuwafundisha watu vitu vilivyo safika, vitu vitakatifu na vitu vichafu? Amen, haleluya. Yaani anayechukua mazindiko kwa shetani na ilizi akazindika nyumba, watu hawampigii kelele wanadamu. Lakini njoo nikuagize chumvi, nikuagize maji. Hata hivi kama kuna mtu ananisikia kwa mic, naongelea udongo, baada anaweza akatoa matusi yake huko nje. Amen. Haleluya. Lakini wakiona mganga anakuja amevaa matengele yake, maujinga ujinga yake, amejipaka mapoda na majivu, tena poda angalau mwanamke anapendeza, majivu. Yaani wanashangaa, wanasema amekuja, amemleta, na sisi tumwendee. Hawana shida. Toka hapo kanisani na tuchumvi twako na maji yako. Hii wakwa bendera sasa wanatumia maji. Mungu anasema hawakuwa.
Vitakatifu, vitu ambavyo vinastahili na vitu vichafu.
Leo nimeenda saluni, wakaniambia mama, nikaulizia ati wakaniambia mama mchungaji wenu lile kanisa linalotumia chumvi, anayesali kwenye kanisa lile linalotumia chumvi, yaani wanaliita kanisa hili linatumia nini? Chumvi na mafuta.
Ndio hivyo. Ndio maana hapa anasema, Ndio maana hapa anasema makuhani wake wameivunja sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumia siku zote. Kuna vitu vya kutumia siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimewatia unajisi kati yao. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa kuna vitu ambavyo ni vichafu ambavyo hauruhusiwi kabisa. Sio ukapigiwe ramli, sio ukachukue mailizi, sio ukaende makaburini, sio ukaende kulilia wapi, sio ukachukue maminyaa, sio ukachukue manini, sio ukatazame bao, sio ukaende kwa wasili, sio ukamsikilize anayepandisha mapepo ya majini. Haleluya, haleluya. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu ameviandaa kama kanuni zake. Hawawafundishe watu kupambanua, na wao wamefumba macho yao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Leo iambie nchi, udongo, hiyo nchi iambie kwa kanuni. Kumbukumbu, kabla ya Kumbukumbu, Kumbukumbu la Torati 32:10, 32:1 mpaka mstari wa 4, lakini utanifungulia Zaburi 50 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati 32:1 mpaka mstari wa 4.
Yes.
Yeah.
Imeandikwa, sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Ndio. Haleluya. Haleluya. Anasema sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena. Niliwaambia mbingu ni ipi? Mungu anasema hiyo mbingu ya juu. Haleluya. Haleluya. Mungu anasema na hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Sikilizeni enyi mbingu. Yakobo aliona ngazi ikishuka na imetoka juu mpaka chini, lakini kuna malaika wanapanda na kufanyaje? Toka juu mpaka chini kwenye ardhi. Akasema kumbe hili ni lango. Mungu alimpa ufahamu wa wapi? Yesu anawapeleka kwenye mlima wa kugeuza wanafunzi wake, mlima wa Mzeituni. Alafu alipofika pale aliwapeleka watatu, mara akawafungulia, wakamwona Eliya na Musa. Kwa nini wamuone Eliya na Musa? Musa alitumia fimbo, Eliya ni mzee wa moto. Mzee wa moto alipopanda kwenye mlima, wakimwijia vibaya anashusha moto. Alafu Yesu katikati yao, alafu akawaambia mambo haya msimwambie mtu, maono haya msimwambie mtu mpaka itakapotimia. Haleluya, haleluya.